Je, umewahi kufikiria ni kwa namna gani asali inaweza kubadilisha maisha yako? Karibu katika Fahamu Ulimwengu Wako, ambapo tutachunguza faida za asali, jinsi inavyoweza kutibu magonjwa na jinsi ya kutambua asali halisi kutoka kwa bandia. Asali, chakula cha asili kinachotokana na nyuki, kina faida nyingi kwa afya ya binadamu. Katika kipindi hiki, tutagundua ni vipi asali inavyoweza kuwa msaada mkubwa kwa mwili wako. Kwanza, asali ina sifa za kuponya majeraha na vidonda. Inapowekwa kwenye jeraha, inaweza kusaidia katika kupona haraka na kupunguza maambukizi. Pili, asali ni tiba bora kwa kikohozi na maumivu ya koo. Inayo uwezo wa kutuliza koo na kupunguza kuwasha, hivyo kuleta faraja kwa wenye shida za kikohozi. Tatu, asali ni chanzo kizuri cha nishati. Ina viinilishe vya asili vinavyoweza kuongeza nguvu na kuboresha hali ya jumla ya mwili. Asali pia ina uwezo wa kutibu magonjwa mengine. Kwa mfano, asali inaweza kusaidia katika kupunguza viashiria vya msongo wa mawazo, kuwa na athari za kupunguza shinikizo la damu na kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya maambukizi. Kwa ngozi, asali ina sifa ya kuimarisha ngozi na kutibu matatizo kama chunusi na ngozi kavu. Kwa hiyo, unaweza kuitumia kama tiba ya asili kwa ngozi yako. Je, wajua kutofautisha asali halisi na asali bandia? Usijali, Fahamu Ulimwengu Wako iko hapa kwa ajili yako kukujuza. Njia ya kwanza, jaribu na maji. Mimina kijiko cha asali kwenye glasi ya maji. Asali halisi haitayeyuka haraka na itachanganyika polepole. Njia ya pili, mtihani wa moto. Chukua kiasi kidogo cha asali na uwashe moto. Asali halisi itachoma na kutengeza madoa ya giza, wakati asali bandia itateketea haraka. Njia ya tatu, angalia etiketi. Asali halisi mara nyingi haina viambata vya kemikali au rangi za bandia. Hakikisha kunakili taarifa zote muhimu kuhusu bidhaa hiyo. Asali ni bidhaa yenye nguvu na faida nyingi, ikiwa ni pamoja na kutibu magonjwa na kuboresha afya. Tumia maarifa haya ili kuhakikisha unapata asali halisi kwa manufaa yako. Fahamu Ulimwengu Wako siku baada ya siku ukiwa nami Jane Dama.